Mbunge wa Mbulu Vijijini CCM Flatei Massay ameruka sarakasi bungeni ikiwa ni kuonyesha msisitizo wa hoja yake kuwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imekuwa ikitoa ahadi ya ujenzi wa barabara ya Mbulu hadi Haydom bila utekelezaji. Flatei ameruka sarakasi Jumatatu Mei 23, 2022 wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka 22/23. Flatei amesema licha ya kuahidiwa ujenzi wa barabara hiyo tangu katika bajeti ya mwaka jana, kamati ya bunge ya miundombinu imeonyesha fedha zilizotengwa mwaka jana zimepelekwa kulipa madeni. Amesema katika kitabu cha bajeti cha mwaka huu imeonyeshwa kuwa barabara hiyo itajengwa katika kiwango cha lami lakini kwa kilomita 25. Kama waliniahidi kuwa barabara itajengwa, hilo tangazo linachukua muda gani? Mimi hapa Mheshimiwa Spika, sio shilingi tu, mimi ni mwananchi. Mheshimiwa Flatei alimhoji Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson kama hamtoi nje ya ukumbi wa Bunge basi apige sarakasi. Namnukuu, mimi naona wanataka kunitengenezea ajali kuliko kukitengenezea ajali chama changu, si bora uruhusu tu niruke hapa ili wastuke, sasa nitafanyaje sasa? Flatei alisema licha ya kusema kwenye bajeti mwaka jana, ameuliza maswali 7 mwaka jana na 4 mwaka huu. Namnukuu, Mheshimiwa Spika, nisaidie nifanyaje? Nimezungumza nao sana, sasa inatosha, na kwa sababu sitaki kuruka hapa, mipango yote nimefuata, utaratibu wote nimefuata, inatia uchungu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Flatei amesema kuwa amefuata utaratibu wa kibunge na serikali, ambapo walienda wabunge 7 ofisini kwa katibu mkuu wa wizara hiyo kudai barabara. Namnukuu, mimi ni mtaalamu wa sarakasi katika hili nawaambia, zaidi ya hapo unafanya nini mwanaume wa watu? Amesema wanafunzi hawajui barabara ya lami ikoje na kwamba wananchi wa jimbo lake wanaomba Mungu akwame, labda ataelewa changamoto wanazopitia. Baadhi ya wabunge walimwambia aruke sarakasi, hali iliyomfanya mbunge huyo kubinuka sarakasi akitumia meza yake. Hata hivyo, Dr. Tulia Ackson, spika wa bunge, alimsihi kutofanya hivyo, ambapo aliacha kuendelea.